Kilimanjaro, ambapo wiki mbili ambazo zimepita kama sijakosea aliukwea mlima huo kwa muda wa saa 24. Wanasema kwamba vilevile ni mlima ambao unachukua takriban siku 6 hivi kuukwea, lakini basi ulikwea na saa 24. Hebu tuzungumze naye Patrick Kuria, vilevile nitakuwa naungana naye kwa njia ya mtandao Julius Kamau ambaye ni mkuu wa shirika la KFS ambalo ni shirika la kukuza misitu humu nchini, Kenya Forest Service. Bila shaka tuweze kuzungumzia kwa kina zaidi na faida za kupanda miti zaidi humu nchini. Bwana Kuria, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani.
Asante, nashukuru.
Naam, hebu tueleze huu mpango wa kukwea Mlima Kenya. Kwanza kabisa ni kwa nini uliamua kukwea milima?
Nick, wakati nilikuwa shule kikuu Kenyatta University, niliingilia program ya President's Award Kenya.
Naam.
Na President's Award Kenya ni program ya vijana inayotayarisha vijana hali ya maisha. So nikiwa huku kuna vitu tulikuwa tutafanya, tulikuwa tunaita adventurous journey. Hii ilikuwa maneno ya kukwea mlima ukiwa na watu wengine, ambapo vitu zile tulikuwa tunafanya huko mlimani zilikuwa vitu za kupendeza sana.
Naam.
So katika hiyo hali nikaamua, nikaona hii maneno ya kukwea mlima ina usaidizi mingi sana kwangu kama mwananchi. Kwa sababu ukiamua kukwea milima kila wakati, kuna vitu mingi huwa unapata. Kuna manufaa kiafya, kuna manufaa kiafya, utakuwa uko sawa, utakuwa uko fit.
Tuko uko fit eh?
Then kuna kitu tunaitanga mind and body therapy. Inakuwezesha kutoa hizi toxic elements in your body.
Naam.
Inakuwezesha ku relieve anxiety, of course inakuwezesha kuweka stress chini kiasi. So hiyo ndio ilinifanya niende hii maneno ya kupanda milima. Na hiyo ilikuwa miaka kama 20 iliyopita.
Na bila shaka kabla nikuulize hili swala la mazingira kisha nizungumze naye Bwana Kamau, nitakuuliza hili swali. Unasema kwamba Mlima Kenya, Mount Kenya kule inakuchukua muda wa saa 12, lakini kawaida inachukua siku 5. Kuna miujiza yoyote?
Hakuna miujiza Bwana Nick. Vile nimekwea milima mingi kama ulivyotaja, nimekwea Kilimanjaro, Mount Kenya, Mount Everest, na hizo zote nimekuwa na ile hali ya kwenda na ile muda wa kawaida. Muda wa kawaida inafanya uende mlimani taratibu tu. Ukilala, ukiamka, unaendelea pole pole tu ili mwili yako izoee ile kitu tunaita altitude.
Naam.
Ya ile hiyo altitude. So after kufanya hiyo kukweaji wa mlima kwa muda uliostahili, so ndio niliamua nikasema, nini naweza fanya ili niweze kutengeneza haya mazingira, na hii mazingira ndio inanifanya nipate hii nafasi ya kuyatembelea. So hiyo ndio niliamua sasa, wacha nifanye hii kama challenge ya 12 hours kwa niaba ya kupanda miti ili tutengeneze mazingira yetu.
Naam.
Na unavyojua mazingira, huwezi ongea maneno ya mazingira bila kuangazia misitu. Kuna hii wito ya rais, tupande miti tufikie 10% mwaka ujao na 15% mwaka wa 2030.
Naam.
So ili tufike hapo, inabidi kila Mkenya, awe mtoto, kijana, mzee, achukue jukumu la kupanda miti.
La kupanda miti.
Na kutoka kwa mahesabu, mimi ni mwanahesabu, mkaguzi wa mahesabu.
Naam.
Ukiangalia mahesabu ya ile miti tunatakiwa kupanda, tunaona kila Mkenya akichukua jukumu ya kupanda miti miwili kila mwaka, tukifikia mwaka wa 2030 tutakuwa tumefikisha hiyo kiwango ya 15%.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo nitakuuliza hili swala Bwana Patrick Kuria, kufikia sasa wewe mwenyewe umepanda miti ngapi tangu uanze kukwea milima?
Tangu nianze nimepanda miti kadhaa. Tumekuwa na ushirikiano na KFS.
Naam.
Tumepanda miti kwa misitu mingi yao huko Kieni. Kuna ingine tumepanda huko chini Coast, Western, tumepanda miti Kakamega Forest, Mau Forest.
Naam.
So miti nimepanda mingi, siwezi jumuisha saa hii, lakini nilipoanza hii nini ya kupanda ya kukwea mlima na masaa 12, tuliamua kila mlima tunaoenda tutakuwa tukipanda miti kama 10 hivi before tuanze kukwea mlima.
Naam. Naam.
Nimepanda miti mahali kunaitwa Table Mountains. Nimepanda miti Mount Kenya because nilikuwa Mount Kenya miezi 2 kama iliyopita. Nimepanda miti Satima na tunarudi Satima hii Jumamosi ijayo tukishirikiana na county government ya Nyandarua.
Naam.
So kila wakati tunakwea mlima tunapanda miti.
Naam.
So ukijumuisha hayo yote nimepanda miti mingi sana.
Aha.
Yeah.
Asante sana Patrick. Hebu nizungumze naye Julius Kamau ambaye ndiye mkuu wa KFS. Julius, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Tunazungumzia 10% ya forest cover ambayo inahitajika. Je, kufikia sasa tuko katika kiwango gani?
Asante sana Nick, na pia napita salamu zangu kwa Patrick Kuria.
Naam.
Niseme ya kwamba kwa saa hizi tuna approximation ni kwamba tuko 7.2% kwa kiwango za msitu hapa Kenya, ama ndio tree cover, lakini tunaendelea kufanya juhudi.
Naam.
Unapojua kwamba mwaka ujao, mwaka wa 2022 ni vizuri kwamba wananchi watajulishwa tumefika kiwango gani, sababu unajua mambo ya kupima kiwango ni mambo ya kisayansi na inachukua muda. Na kwa hivyo kwa sasa hivi kama shirika la misitu na serikali tunafanya jitihada tufanye kuhakikisha kwamba tumefanya kupima na kufanya assessment, ndio ikifika mwaka ujao ambapo Mheshimiwa Rais alisema tuwe tumefika kiwango cha 10%, tuwe tunajua tupo kiwango gani, ndio pia Wanakenya wajue kama yale jitihada wamefanya kama Kuria na wengine imefikia kiwango gani.
Naam.
Kwa sasa hivi ni 7.2%.
Naam. Na Julius, ukiangazia juhudi kama zile za Patrick kukwea Mlima Kenya na kuamua kwamba anapania kupanda miche takriban 50,000, unaona mchango wake katika kuimarisha ama katika kufikia ile 10% ni upi?
Nasema kwamba miti ama miche 50,000 ni juhudi kubwa sana.
Naam.
Na tungesema hivi, kama kila mwanakenya angefanya ama afanye kufanya example na Bwana Patrick Kuria na kuchukua nafasi yake mwenyewe pahali pole pale hapo, kama ni kwa shamba lake ama ni kwa shule ambayo alisomea ama ni mahali popote, na afanye kupanda hata miti moja ama mbili, tutakuwa kama tumefikiana kama Wakenya elfu ama milioni 45, tutakuwa tukifanya kazi kubwa sana.
Naam.
Na kwa hivyo tunashukuru sana kwa hili wazo nzuri la Patrick. Amepanda miti kwa kweli, amesema amepanda kule Kakamega, Kieni, hata Mao. Na kwa hivi sasa tunafurahia ataenda kupanda kule Mount Kenya. Kwa hivyo hili ni kama campaign, niseme ni kama campaign. Na pia nishukuru KTN News kwa kutupea hii nafasi, sababu tunapoangazia mfano mzuri wa Patrick Kuria akipanda 50,000, ili ni kwamba tunafikia ni wengi wa Kenya penye wawapo, na tunaweza kuwa labda Kuria alikuwa anategemea kupanda miche 50,000, lakini ifikie kwamba Wakenya tumewasimua kwa hali zao na waweze kupanda miti milioni nyingi sana. Na I think hapo ndio tunasema contribution ya kila mtu, na kupitia pia media, sababu media wako na nafasi nzuri sana ya kufikisha ujumbe kwa watu na pia kupea watu changamoto, kwa sababu mambo ya janga na mambo mengine yote yanatuhusu kila mtu kibinafsi. Kwa hivyo niseme nashukuru sana kwa hili, na KFS tutaendelea kushirikiana na Kuria na wadau wengine wote ambao wana nia nzuri kama sisi ya kusaidia kama shirika la misitu kuweza kufikia kiwango kile cha 10% na hata hivyo kusonga zaidi, sababu 10% pia haitoshi, tunafaa kulenga kwenda mbele.
Naam, Julius, shikilia tu hapo, nitakuwa narudi kwako muda si mrefu. Patrick, hebu nizungumze naye nikuulize katika ziara yako ambayo unapangia kuifanya tarehe 20 mwezi huu wa Novemba. Je, wananchi wengine wamekaribishwa pengine kukwea mlima na wewe ama unaifanya tu kivyako?
Okay, tunawakaribisha wananchi wote mwenye anaweza kuja kukwea mlima.
Naam.
Kutakuwa na watu kadhaa. Kuna wale wataingia mlimani tarehe 19, wakwee mpaka base camp, alafu wajaribu kufika kileleni mwezi tarehe 20, tuteremke pamoja nao.
Naam. Naam. Aha.
Kuna wale wengine wataamua kukuja tu tarehe 20, Waende mpaka kampu inaitwa Old Moses, alafu wajionee tu mlima iko namna gani. Alafu kuna wale sasa watakuwa wakianzia na mimi hiyo tarehe 20, twende na wao mpaka kileleni na tuteremke.
Naam.
Lakini sasa hao ni wale maguides na wale maporters, hao ndio wanaweza kwenda na mimi. So hao wengine wote wenye watakuja wanaweza chagua kuingia tarehe 19 watokee tarehe 20, ama wakuje tu tarehe 20 wajionee tu maumbile ya Mlima Kenya pale Old Moses.
Naam. Naam, na tunasema kwamba hii miti kama tulivyotaja ni 50,000 kama unavyopangia kupanda. Hii miti inatoka wapi?
Hii miti tuna ushirikiano na tunaongea na KEFRI na of course KFS, shirika la upandaji wa miti hapa nchini.
Naam. Naam.
Watatusaidia kutafuta hiyo miti na of course watatusaidia kutuonyesha mahali hiyo miti itapandwa mlimani Kenya.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo huwa mnaipanda siku tofauti ama ni siku ile ile?
Haya, unapojua miti 50,000 ni miti mingi kupanda na siku moja.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tutajiandaa kama maybe siku 4 before 20th tuanze kupanda miti ili tarehe 20 itakuwa tunapanda sasa zile miti za mwisho.
Naam.
Ya, na alafu kulingana na mawaidha ya tutayopata kutoka KFS, tutaona kama hiyo miti yote itapandwa hiyo siku au hiyo before 20th ama tutaahirisha kwa sababu italingana na ile nini weather position.
Naam.
Ikiwa kutakuwa na mvua ya kutosha, hiyo miti itabidi ipandwe baadaye wakati kutakuwa na mvua ya kutosha. Kwa hivyo tutaona kama tutapanda tu miti chache, alafu hiyo ingine yote ipandwe baadaye.
Aha. Naam. Asante, asante sana Patrick Kuria. Bila shaka tukirudi tutakuwa tunazungumzia kwa kina zaidi kuhusiana na swala la mazingira, uhifadhi wa mazingira na hali ya anga ilivyo kwa sasa. Tuzungumze naye Patrick Kuria na vilevile Julius Kamau ambaye ndiye mkuu wa KFS, Kenya Forest Service, na vilevile tuangazie mtazamaji, je, kufikia sasa basi ni hatua zipi ambazo tunahitaji kuweka pamoja na changamoto ambazo zinakumba sekta ya uhifadhi wa misitu humu nchini. Haya.